Tunaendelea sehemu ya 7 ya simulizi yetu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Nililala na Jini Bila Kujua. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 15 84 62. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zinazoendelea na zijazo. Sehemu ya 6 tulishia pale ambapo Shabani aliweza kupoteza fahamu zake pindi alipotaka kukimbia kwenye chumba cha yule mama Sikujua. Je, nini kiliendelea? Nilikuja kushtuka mida ya jioni. Toka mida michache tu nilipoweza kupoteza fahamu zangu. Nilishtuka na nilikuwa sijui wapi nilipo kwa muda ule, kwani ni alikuwa mazingira tofauti na sehemu ile tulikuwa hapo mwanzo mimi na mama Sikujua. Hapa ni wapi tena jamani? Nilijiuliza. Ghafla nilishangaa kuona yule mwanamke ambaye mwanzo alijitambulisha kwa jina la mama Sikujua akiwa anasogea nilipo, huku akiwa amebeba bakuli mikononi mwake. Na sikujua nilikuwa ni bakuli la nini kwa kweli. Naomba usinisogelee kabisa, wewe ni zaidi ya kijagula, nilizungumza kwa sauti ya ukali. Tafadhali Shabani, usinichukie mimi. Eti nisikuchukie? Unajua umesababisha matatizo. Hata mimi sielewi kwa nini nimekuwa hivi, kwa sababu mwanzo nilikuwa na jinsia ya kike kama kawaida, lakini tu ulivyokuwa unataka kuniingilia nikashangaa jinsia yangu ikiwa imebadilika, alizungumza yule mama Siku. Kwa maana hiyo mwanzo ulikuwa una jinsia ya kike kama kawaida? Nilimuuliza swali. Ndiyo Shabani, hata mimi pia sielewi yeye kwa nini imekuwa hivi. Acha uongo wewe. Aya, niache niondoke zangu sasa, maana tayari nilikuwa sina imani naye tena yule mwanamke. Nilikuwa simuamini tena kwa kweli. Nikanyanyuka na kuanza kupiga hatua zangu kuondoka, maana sikuwa na imani naye tena kubaki eneo lile. Wakati naondoka, nilishangaa akianza kuniita kwa sauti ya juu sana. Shabani, na wewe jiangalie jinsia yako, aliniambia hivyo. Na mimi kwa uoga nikaamua kutazama kwa njia ya kupapasa jinsia yangu. Rahaula, nilishangaa kuona na mimi pia ikiwa imebadilika na kwa jinsia ya kike. Nini hiki tena jamani? Mbona hivi? Nilibaki nikijiuliza na nisijue kwa nini imekuwa vile. Shabani, au una mke wewe? Laana ya mkeo ndo imetufanya hivi wote? Aliniuliza yule mama Sikujua. Kwa kweli nilishindwa kuelewa, kwa sababu hata mimi pia lile lilikuwa ni jambo geni sana kwangu. Nikaamua nibaki tu ili tushauriane mimi na mama Sikujua nini cha kufanya muda ule. Giza lilizidi kuingia. Tukapanga kesho tuende kwa mtaalamu ili aweze kututatua na kutusaidia tatizo lile. Usiku wakati nimelala, nilijiwa na ndoto ya ajabu sana. Kwenye ndoto ile ilinijia sura ya yule mwanamke. Mwanamke ambaye nilifanya naye mwanzo mapenzi. Shabani, mimi nakupenda. Haitakiwi tena unichanganye na wanawake wengine, alikuwa akizungumza mwanamke yule alinitokea kwenye ndoto. Sikujua anahitaji nini kwangu. Lakini wewe si tayari ushakufa? Nilimuuliza. Hata kama Shabani, lakini bado nakupenda, alizungumza yule mwanamke. Hakika nilishindwa kuelewa kabisa kwamba ile ni ndoto au ni ukweli. Nilikurupuka na kuketi kitako kitandani. Nilishindwa kabisa kuelewa kwa nini yule mwanamke anijie tena kwenye ndoto wakati ni mfu, mtu ambaye alishakufa tayari. Usiku kucha nilikuwa ni mtu wa mawazo tu. Asubuhi yake kulikucha, tulielekea huko kwa mtaalamu ambaye mama Siku alikuwa akimwamini sana kwamba ni bingwa kutibu matatizo yote sugu. Tuliweza kufika mapema sana na kumueleza shida zetu. Shabani, matatizo yote hayo umeyasababisha wewe, alinieleza yule mganga. Kivipi nimeyasababisha mimi? Ndiyo Shabani, ila nitakusaidia, ngoja kwanza niongee na mizimu, alizungumza. Tulibaki tukitafakari. Ghafla mganga alituita na kutueleza, mizimu inahitaji mkutane kimwili. Ha ha ha. Aliongea yule mganga. Tukutane kimwili kivipi? Hamna masharti mengine? Nilihamaki kwa hasira, kwani niliona ni jambo gumu sana, kwa sababu kwa kuwa mimi sasa nina jinsia ya kike, yani nimegeuka kuwa mwanamke kabisa. Kwa nini lakini? Kwa nini haya yote yanatokea? Kwa nini kwangu tu? Nilikosa jibu kwa wakati ule. Kisha niliamua tu kukubali, kwani sikuwa na jinsi. Nilikuwa nahitaji kupona tatizo lile. Tulijadili kisha tukakubali.
Hakika niliona aibu sana, ila sikuwa na jinsi kwa wakati ule. Nilimsogelea mama Sikujua na kutaka kuanza kukutana naye. Niliamua kujikaza kisabuni kama mtoto wa kiume, kisha nikasogeza midomo yangu kwake. Upepo wa ajabu na giza nene likaambatana kwa pamoja. Hakika niliogopa sana. Tukiwa bado tupo mimi na mama Sikujua, kila mtu alihamka kwa tukio lile. Ghafla nikashangaa kuona upepo unazidi kuninyanyua mimi juu, ulinisomba juu juu, huku nikajaribu kumuita mama Sikujua. Sauti yangu ilikuwa haitoki kabisa, hivyo hakuweza kusikia. Nilijikuta nadondoshwa chini kama mzigo. Hapa wapi tena? Niliangaza huku na huku, ndipo nilipogundua kwamba nipo nyumbani kwangu. Nimewezaje kufika? Vipi mama Sikujua yuko wapi? Hakika niliona matukio yote kama ndoto, kwani sikujua mpaka muda huo nimewezaje kufika eneo. Haya ni mazingaombwe sasa, nilijiambia. Nilinyanyuka na kupiga hatua kuelekea kwenye nyumba yangu. Wakati natembea nilikutana na rafiki yangu Lazaro. Shabani, bado upo? Aliniuliza, kwani bila shaka alizani kwamba nitakuwa nimekufa. Ndiyo nipo Lazaro, za siku, nilimsalimu. Nzuri tu, hapa mtaani kote wanajua kwamba wewe tayari umeshafariki, aliniambia Lazaro. Ndio maana nikipita kila mtu ananitazama sana, kwa hiyo wanadhani nimekufa, nilimuuliza. Hakika nilijisikia vibaya sana, kwani ni miezi sasa sikuonekana eneo ninaloishi. Alinisogelea na kuniuliza, Shabani rafiki yangu, umekumbwa na nini? Aliniuliza. Ni stori ndefu Lazaro, twende nyumbani nikakusimulie, nilimweleza. Bila hiana alikubali, tukaelekea nyumbani kwangu. Niliweza kumsimulia matukio yote. Hakika alisikitika sana, aliingiwa na uchungu wa ajabu na akakubali kuwa atanisaidia. Shabani, inabidi umrudie Muumba wako sasa. Je, upo tayari? Aliniuliza swali. Ndiyo, nipo tayari Lazaro, hata sasa hivi. Wakati tupo na Lazaro tunaongea na kwamba nimekubali, tukizidi kupanga mikakati ya vipi tutaenda huko ambapo anapaamini yeye pataweza kunisaidia. Ghafla nikashangaa mwili wangu ukiibuka na maumivu makali sana. Fimbo zikaanza kupigwa kwenye mwili wangu na sikumuona nani ananipiga. Hakika ilikuwa maumivu ambayo hayaelezeki hata kidogo. Naam, na huu ndo mwisho wa sehemu 7 ya simulizi yetu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Nililala na Jini Kujua. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Simulizi Arena ili uwe wa kwanza kupata simulizi zinazoendelea na zijazo. Je, Shabani atatoboa kutatua matatizo yake? Na vipi kuhusu mke wake na shemeji yake, wapo hai au wamekufa? Usikose kufuatilia kisa hiki hapa hapa Simulizi Arena. Asanteni, bye bye. Bye bye.